Tetesi za penzi la mastaa wawili wa Bongo Flava Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu zimewafikia baadhi ya Wakenya wenye makasiriko ambao wametamka waziwazi kwamba wawili hao wataachana tu. Hii ni baada ya gavana wa zamani wa Nairobi nchini humo Mike Mbuvi Sonko, ambaye ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii, kuposti video ya Diamond Platnumz na Zuchu wakiimba wimbo wao maarufu wa Mtasubiri kwa kupokezana na kudekeana kimahaba. Katika video hiyo Diamond na Zuchu wamekaa kwenye siti moja ya gari la kifahari aina ya Cadillac Escalade linalomilikiwa na msanii huyo Diamond Platnumz, huku akiimba wimbo huo wa Mtasubiri ambao ni miongoni mwa nyimbo 10 zinazopatikana kwenye album fupi kwa maana ya EP ya First of All 4 ambayo Mondi ameachia hivi karibuni. Hata hivyo, baadhi ya wafuasi wa Sonko wamepokea video hiyo kwa hisia tofauti, ambapo baadhi yao ambao waliamini kwamba Diamond Platnumz atarudiana na dada yao kwa maana ya Tanasha Donna ndio wamepatwa na makasiriko na kuanza kuwaombea wawili hao dua mbaya, wakisema kwamba hawa watu wataachana tu. Kwa miezi kadhaa sasa, Diamond Platnumz na Zuchu wamesemekanika kwamba ni wapenzi tangu siku ile ya Christmas ambapo walinaswa kwenye hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam walipotoka out kwa mara ya kwanza kwa ajili ya chakula cha jioni. By the way, na nikukumbushe tu kwamba kwenye matukio ambayo yamefanyika hivi karibuni hapa yanayoihusisha WCB Wasafi, Diamond Platnumz pia amekuwa akionekana sana kwenye red carpet akiwa ameongozana na Zuchu. Mbali tu na hivyo, wameonekana kwa pamoja wakipromoti ngoma ya Mtasubiri, umeona, kwa mahaba na vitu kama hivi hapo. Hata juzi kuna baadhi ya video ambayo imesambaa ikiwaonyesha wawili hao wakiwa kwenye moment fulani hivi za kimahaba, kitu ambacho kilizidi kuthibitisha kwamba kuna uwezekano wawili hao wakawa wapo kwenye mahusiano. Je, kutokana na hisia hizi kali za Wakenya ambao walidhani pengine Diamond Platnumz angemrudia Tanasha, lakini badala yake ameonekanika kuwa kwenye penzi zito na msanii wake Zuchu. Unafikiri ni nini ambacho kimemvutia zaidi Diamond Platnumz kwa Zuchu na sio kurudiana tena na Tanasha? Nini maoni yako? Nishushie hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MIC Mr. Storyteller Mwamba fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I.